Habari za ulimwengu. Arusha, mtandao wa kuteka na kubaka kupola wanawake waanza kudakwa. Watu wawili wanashikiliwa na jeshi la polisi wakituhumiwa kwa makosa ya utekaji na uporaji na ubakaji wa wanawake, huku ikielezwa kuwa matukio hayo yamekuwa yakifanywa na mtandao wa watu kadhaa. Watuhumiwa hao ni viongozi wa mtandao huo ambao umekuwa ukiwafuata wanawake katika kumbi za starehe na hoteli, kuwatongoza na kuwateka na kuwafanyia udhalilishaji kisha kuwatupa porini. Inadaiwa kuna kesi zaidi ya 20 kituo kikuu cha polisi Arusha. Matukio hayo RPC wa Arusha Justin Masejo amesema msako unaendelea kwa kuwa watuhumiwa wanatoa ushirikiano. Alisema tulifanya upekuzi nyumbani kwao tukakuta vitu vingi vya thamani, hatuwezi kutaja majina yao sababu itavuruga uchunguzi. Ni taarifa kutoka kule Arusha. Mtandao wa kuteka, kubaka, kupola wanawake waanza kudakwa. Kongo DRC, mgonjwa wa pili wa Ebola afariki dunia. Shirika la Afya Duniani WHO limesema mgonjwa wa pili wa Ebola amefariki dunia kaskazini magharibi mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni siku chache baada ya mlipuko mpya kuripotiwa. Shirika hilo limesema uchunguzi wa vina saba ulionyesha maambukizo mapya yalithibitishwa wiki iliyopita kutoka kwa mnyama aliyeambukizwa. Mgonjwa wa pili mwanamke alikuwa ndugu wa mgonjwa wa kwanza. Kwa mujibu wa WHO, takribani watu 145 wamekuwa karibu na waliothibitishwa kuwa na maambukizi, ikielezwa afya zao zinafuatiliwa. Ni taarifa kutoka kule DRC Congo. Mgonjwa wa pili wa Ebola afariki dunia. Tanzania. Katika siku ya maadhimisho ya muungano nchini Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan ametoa msamaha kwa wafungwa 3826. Katika kuadhimisha miaka 58 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, Rais Samia Suluhu Hassan amewasamehe wafungwa wapatao 3826 kwa masharti. Msamaha huo utahusisha wafungwa wanaotumikia makosa mbalimbali ikiwemo ya usafirishaji wa dawa za kulevya ambao wamekaa gerezani kuanzia miaka 20 na kuendelea. Vile vile utahusisha wafungwa wanaotumikia makosa ya wizi na ubadhirifu wa fedha na mali za umma ambazo wamekaa gerezani kuanzia miaka 15 na kuendelea. Ni taarifa kutoka kule nchini Tanzania. Katika siku ya kuadhimisha miaka 58 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, Rais Samia Suluhu Hassan amewasamehe wafungwa wapatao 3826 kwa masharti. Simiyu. Wanaume wanaonyimwa unyumba na wake zao watakiwa kuripoti polisi. Wanaume wanaofanyiwa ukatili wa kijinsia ikiwamo kupigwa au kunyimwa unyumba na wake zao wametakiwa mara moja kutovumilia vitendo hivyo na kutoa taarifa dawati la jinsia ili wahusika wachukuliwe hatua stahiki kulingana na sheria za nchi. Katika kikao na viongozi wa serikali za mitaa, mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi kata ya Marambo Leila Muhando amesema ukatili wa kingono, vipigo, saikolojia na ule wa kiuchumi vinapaswa kudhibitiwa kuanzia ngazi ya familia, vinginevyo vinaweza kusababisha madhara makubwa yakiwemo ulemavu na vifo. Ni taarifa kutoka kule Simiyu. Wanaume wanaonyimwa unyumba na wake zao wanatakiwa kuripoti kituo cha polisi. Ethiopia. Vikosi vya majeshi ya Tigray vyaondoka Afar. Msemaji wa chama cha Tigray People Liberation Front TPLF alikaririwa na vyombo vya habari akidai Aprili tarehe 25, 2022 majeshi yao yaliondoka mkoani Afar, akiongoza kuwa anatumai kwamba msaada wa chakula unaohitajika sana unaweza kuwasili Tigray. Vikosi hivyo vimekuwa Shikilia mkoa wa Afar tokea Juni tarehe 26 mwaka 2021. Hata hivyo, kamishna wa polisi huko Afar Ahmed Halif alisema vikosi hivyo viliondoka katika wilaya ya Abala, lakini bado viko katika wilaya tatu za mkoa huo na walikuwa wakidhibiti barabara kuu kati ya Abala na mji mkuu wa Tigray Mekelle. Imeelezwa kuwa kujiondoa kwa waasi hao Afar kutakuwa hatua muhimu katika ufikishaji wa misaada ya kibinadamu katika eneo hilo lililoathiriwa na mzozo wa Tigray. Ni taarifa kutoka kule Ethiopia, vikosi vya majeshi ya Tigray vyaondoka Afar. Nayo TRA yavifutia riba vyombo vya moto visivyo na usajili. Dar es Salaam. Makala ya Mapato Tanzania TRA imefuta adhabu na riba kwa vyombo vyote vya moto vilivyoingizwa nchini bila kufuata taratibu za forodha, huku wamiliki wakitakiwa kusajili rasmi vyombo vyao hadi kufika Juni tarehe 30 mwaka 2022. TRA imesema lengo la hatua hiyo ni kujenga ushirikiano na uhusiano mwema kati ya TRA na walipa kodi, kuwapa motisha ya kulipa kodi kwa hiari na kwa wakati, na kuweka kumbukumbu au taarifa sahihi za umiliki wa vyombo hivyo. Mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi TRA Richard Kayombo amesema msamaha huo umetolewa kwa mujibu wa sheria ya usimamizi wa kodi inayompa mamlaka kamishna mkuu kusamehe riba na adhabu. Ni taarifa kutoka kule jijini Dar es Salaam. TRA yavifutia riba vyombo vya moto visivyo na usajili. Na katika kuadhimisha miaka 58 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, muungano wa Tanganyika na Zanzibar mnamo tarehe 26 mwaka 1964 uliasisiwa na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Sheikh Abeid Amani Karume. Muungano huu ulipelekea kuzaliwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo zipo sababu mbalimbali zilizosababisha muungano, zikiwemo ukaribu, mwingiliano wa kijamii, ushirikiano wa kibiashara na kisiasa. Hivyo tunawatakia maadhimisho mema ya siku ya sikukuu ya Muungano. Na katika michezo na burudani, katika tetesi za mastaa majuu, Paul Pogba ajiondoa kwenye kundi la WhatsApp la wachezaji. Inadaiwa kiungo wa Manchester United Paul Pogba mwenye umri wa miaka 29 amejiondoa kwenye kundi la WhatsApp la wachezaji wenzake na amewataarifu kuwa ataondoka klabuni hapo mwisho wa msimu huu. Tetesi hizo zinakuja takriban siku 7 baada ya kocha Ralf Rangnick kuthibitisha kuwa Pogba atakuwa nje ya uwanja hadi mwisho wa msimu kutokana na majeraha aliyopata katika mchezo wao dhidi ya Liverpool. Tetesi hizo zinakuja takriban siku 7 baada ya kocha Ralf Rangnick kuthibitisha kuwa Pogba atakuwa nje. Inaelezwa mchezaji huyo anayetarajiwa kuondoka klabuni hapo kwa mara ya pili amepokea ofa kutoka klabu za PSG na Real Madrid. Mara ya kwanza aliondoka na kujiunga na klabu ya Juventus.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.